Namhoji mimi.
Habari gani mtazamaji wa Global TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tulivu kabisa, siku ambayo pia imekuwa baraka kwa BillNass pamoja na msanii mwenzake Nandy kuungana na kuwa mwili mmoja. Kiimani tunasema kwamba wamefunga ndoa, lakini ndoa ina tafsiri nyingi ambazo zimekuwa zikileta mgongano kwa watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema hiyo ni ndoa, wengine wakisema sio ndoa, lakini wengine wakikosoa kwa namna ambavyo utaratibu wa namna ambavyo wao wanaona ilipaswa kuwa haujakuwa vile. Sasa leo hii kwenye mahakama ya wananchi tuko na mchungaji Mashauri kutokea jijini Arusha, maeneo ya kwa Morombo, ambapo anafanyia huduma yake ya kumtumikia Mungu akiwa na kanisa lake ambalo atajitambulisha hapa. Atatueleza ni kwa namna gani ambavyo yeye kiimani anatafsiri hii ndoa, uchambuzi wake na kutoa tafsiri sahihi ya ndoa uko vipi. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kaurumba Lebabas. Tuungane na mchungaji huyu ambaye ataanza kujitambulisha na kutueleza watu wanaopaswa kufunga ndoa ni watu wa namna gani. Ipi na uko wapi?
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mashauri. Ndio jina langu ambalo nafahamika nalo. Natumika na kanisa la Tanzania Christian Center Churches, ambapo hii ni branch, headquarter yetu iko Tengeru ndani ya jiji la Arusha. Kikawaida process za ndoa huwa zinaanza na watu wawili, binti na ya kijana na binti, and then baada ya hapo wanafuata process za kuweza kutambulishana. Kama wamesharidhiana, wamekubaliana, wanatambulishana kwa wazazi, lakini wanatambulishana pia kwa wachungaji, kwa watumishi wa Mungu, au tuseme kwa kanisa kwa kifupi, kwamba wanatambulishana kwa kanisa ili hatua sasa rasmi za ufungaji wa ndoa au ufunguaji wa ndoa ziweze kuchukua hatamu. Na labda tu kwa sababu limekuwa ni swali ambalo niliulizwa, naomba nilijibie hapa. Niliulizwa pengine nje ya hapa, lakini naomba nilijibie hapa kwa sababu tuna platform sasa ya kujibu swali hili. Naweza kwamba ndoa ni akina nani wafunge ndoa au ni watu wa namna gani, kama ulivyouliza kwamba ndoa inaanzia wapi. Ndoa ni baina ya mwanaume na mwanamke, tuseme kijana na binti ambao wanafikia maadhimio ya kuishi pamoja kama mke na mme. Sasa wanapofikia kwenye hatua hiyo, wanaenda kutoa taarifa kwa mtumishi wa Mungu au mchungaji, baba wa kiroho, analiassess jambo hilo, anauliza maswali sehemu zote, anajiridhisha yeye. Akishajiridhisha kama anawalea hao vijana, basi anawapa au anawatuma kwenda kwa wazazi wa pande zote mbili, kwamba waweze basi kwenda kutambulishana, kufahamika, iwe rasmi sasa. Na baada ya hapo basi kuna utaratibu pengine wa kuvalishana pete, wanavalishana pete mbele za kadamnasi au mbele ya umati wa wana wa Mungu. Na baada ya kuvalishana pete familia process inaendelea sasa, mambo ya mahali na vitu kama vile taarifa pande zote mbili, watu wanaanza kujiandaa kwa ajili ya tukio husika. Siku hizi kuna sherehe au kuna tukio linaitwa send off. Basi kama wazazi wa binti wanawia na binti anawiwa kufanyiwa kuagwa, sherehe ya mwago ambayo tunaita hivyo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza send off, lakini kwa Kiswahili inaitwa sherehe ya mwago. Kama kuna maandalizi ya sherehe ya mwago, basi inafanyika upande wa binti, anaagwa rasmi kwa heshima zote, kwa taarifa zote, na baadaye sasa linaenda tukio la harusi lenyewe ambalo wanaenda kufunga na kuunganishwa kanisani kuwa mwili mmoja, kama vile ambavyo tunafundishwa ama tunavyojifunza kwenye Biblia siku zote.
Okay, sasa hivi kuna ndoa ya wasanii wawili BillNass pamoja na Nandy ambayo wao wametaka iwe ndoa ya taifa. Kwa sababu kuitangaza public, kueleza process zao public, wametaka Tanzania taifa lijue kwamba wao wanafunga ndoa. Kupitia wao watu wanataka kujua wanafunga ndoa au hatuwezi kuitafsiri kama ni ndoa kwa sababu mmoja wao tayari amejitangaza hadharani kwamba ana ujauzito wa mtu ambaye anaenda kumoa, kwa maana Nandy ana ujauzito wa BillNass. Hiyo inaitwa ndoa, inaitwa kitu gani?
Kwa jambo hilo nimekuwa pia nikilisikia kwenye media mbalimbali. Watu wanaliongea kwa sababu ni watu ambao wako famous, ni watu ambao wanajulikana.
Tanzania nzima. Mimi kama mtumishi wa Mungu, ile hatuwezi kuita ni ndoa, ile wanahalalisha. Lile ni tendo wanalofanya, ni la kuhalalisha kuwa sasa mke na mme. Lakini ukija kabisa katika misingi ya kibibilia linatukataa kuwa ni ndoa ambayo inafungwa, sio ndoa ambayo hata wasingestahili kuvaa shera kama bibi harusi pengine atavaa shera, asingestahili kuvaa shera, angevaa tu gauni la kawaida, kwa sababu wanaenda tu kuhalalisha tayari. Kama tayari binti ni mjamzito, tayari walishaishi, tayari walishajuana. Tukienda kibibilia, ni nani anatakiwa kufunga ndoa au kuolewa kwa harusi kanisani na vigelegele vikafanyika na shela kavaa? Ni binti ambaye bado hajawahi kumjua mme au hajawahi kuishi na mme wake, hajawahi kulifanya hilo tendo la ndoa.
Hajawahi kufanya hilo tendo la ndoa.
Kwa sababu wanaenda kufunga ndoa na tendo la ndoa lenyewe wameshalifunga, yani walishalifanya. Sasa ile sio ndoa, hatuwezi kuita ni ndoa, ni kwamba wanaenda kuhalalisha kuishi pamoja sasa kama mke na mme.
Kuna kitu kinaitwa kubariki ndoa, kina tofauti gani na kufunga ndoa?
Kubariki ndoa na kufunga ndoa, nenda kwenye Biblia utamkuta mtu mmoja anaitwa Yusufu aliyekuwa amemposa Bikira Maria. Bikira Maria alipokuwa ameposwa na Yusufu, sasa hawakuwa wamekaribiana, hawakuwa wamefanya tendo la ndoa, yani kujamiana, walikuwa hawajafanya jambo hilo. Lakini kwa sababu ya utakatifu na uchamungu, na ilikuwa pia kimungu, ilipaswa kuwa hivyo na ndivyo inavyopaswa kuwa hivyo hata leo. Sasa Yusufu kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alipobaini ya kwamba mwenzake ni mjamzito tayari, aliazimia jambo lile kuachana nalo kabisa. Yaani kwa sababu aliona ni fedheha, ni aibu, nitaambia nini ndugu, watu watajua, jamii itanionaje, kanisa litanionaje, nitaonekanaje kama huyu mtu naye nataka kufunga naye ndoa au nimemposa kuwa mke wangu, tayari ana mimba na mimi sijawahi kabisa kugusana na yeye, sijakaribiana na yeye. Kwa hiyo aliazimia kumwacha kwa siri, kumaanisha kwamba kimungu ilikuwa yuko sahihi Yusufu, na ndiposa Mungu ikabidi amtume tena malaika kwenda kwa nani? Kwenda kwa Yusufu, kwenda kumwambia Yusufu, usimwache mke wako, kwa sababu mimba alionayo si kwa sababu ya kujamiana, wala usiogope watu, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na yule atakayezaliwa sio mwanadamu wa kawaida, ataitwa mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wewe endelea naye azae, baadaye mtaendelea na hizo za kwenu sasa. Lakini kikawaida kabisa anayepaswa kufunga ndoa ni binti ambaye tuseme kigori, ambaye bado hajaguswa na mwanaume.
Kwa hiyo mchungaji anaenda kuwafungisha ndoa Nandy na BillNass. Kuna taratibu ambazo anazifuata ili kutokuingia kwenye huo mtego wa kumfundisha ndoa mtu asiyestahili, au kuna taratibu gani za awali huwa zinafanyika kabla ya kuhalalisha hilo tukio la ambalo umeliita sio kufunga ndoa, labda tuseme ni kubariki ndoa?
Ni kwenda kuhalalisha kuwa unyumba ule, kwamba kwa sababu tayari watu wanaishi pamoja.
Kwenda kuwatangazia kwamba hawa tunajua wanalala pamoja,
Sasa wanatoka hadharani, wanatoka kwenye hadhara ya Watanzania na kuambia Watanzania sasa BillNass pamoja na Nandy ni mke na mme. Sasa ilipaswa tu kwamba kutumika tu hekima na hiyo, kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi na wale watu unajua, wana musician au ni artist, ni kioo cha jamii kimsingi. Walipaswa tu jambo kuliweka clear, wasiseme kwamba ni ndoa, maana hatuwezi kuita ni ndoa takatifu. Ile sio ndoa takatifu. Ndoa takatifu ni ile ambayo mwanamme na mwanamke hamjawahi kukutana kimwili, hamjawahi kufanya tendo la ndoa Kabla ya ndoa.
kufanya hilo tendo lenyewe kabla ya ndoa.
Sasa hiyo tungeita sasa ndoa takatifu, lakini hii sio ndoa takatifu. Hii ni kwamba wanaenda kuhalalisha kuishi pamoja, angalau ni kama tu dereva anaendesha gari hana leseni, tayari amejifunzia uchochoroni kule, sasa anaenda kutafuta leseni au license ya kuendesha gari ili asije akasumbuliwa barabarani.
Sawa, kuna kitu cha pili pia katika hiyo hiyo ndoa. Watu wanajiuliza ni sahihi kufunga ndoa huku mwanamke au msichana akiwa na ujauzito, kama Nandy vile ana ujauzito alafu anafunga na BillNass?
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.